Tahadhari imetolewa hapa na anasema ya kwamba bwana, idara ya usalama yaonya wanaoeneza taarifa za kupotezwa kwa sehemu nyeti kaunti ya Kwale.
Aha.
Bwana, kumekuwa na story kibao, watu wanasema kwamba oh, sijui ukipigiwa simu ama ukipokea ujumbe fulani kwenye simu yako ati sehemu yako ya siri inapotea.
Mm. Mhm. Inapotea ghafla.
Sijui kama umepatana na hizo story mitandaoni bwana.
Nimepatana nayo kwanza, ilianzia kule Bongo.
Ilianzia kule Bongo, sio?
Mm.
Alafu kabla ya hiyo story pia kulikuwa na story nyingine hapa Mombasani, ati hapa Marikiti kuna jamaa alikuwa anasema kwamba ati oh, usikubali kuguswaguswa na watu.
Mm. Mhm.
Ati ukitembea barabarani alafu mtu akuguse kama bega vile, ukigeuka unapata pia sehemu yako pia imeenda.
Eh. Mm. Inapotea. Mm.
Nikakuwa najiuliza jamani, hizi information mbona sijapata mtu ambaye anakuja kusema bwana mimi yangu ilipotea.
Nilipoteza yangu.
Mbona ni kila mtu anaripoti tu, oh, kuna hili kuna lile. Unakaa tu kwa simu yako unapokea ujumbe tu, unasikia oya mwanangu, oya chungeni, kuna namba ikipiga msishike.
Mm.
Hiyo ni kukoseana riski.
Ni dhana tu kwa hivyo.
Maanake sasa mimi sasa nikipigiwa na namba bosi sijui, labda ni dili pale naitiwa, nitakataa kushika ile simu nikisema labda naweza nikashika simu zangu zikapotea.
Eh. Eh. Mm.
Kama sikupokonyana riski huko ni nini jamani?
Yenyewe ni ukweli.
Kasumba ya umaskini hiyo.
Ah.
Sijaisikia hili jambo Marekani, Asia kule, huwa ni Afrika tu yani.
Ah.
Ndio stori za ajabu ajabu. So wewe nielezee mimi ni vipi kwamba ati napigiwa simu, nikishika simu sehemu zangu zinapotea.
Eh.
Haya, zinapotea zinakuwa vipi?
Si labda mi maybe niseme tu ni mambo ya kishirikina sana sana.
Hai, mimi siamini bwana.
Ah.
Lakini DCI wanasema ukipatikana unaeneza hizo story, mwanangu unatiwa ndani.
Eh. Eh.